Dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet, na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Beti leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.
Habari ya saizi wanahabari, habari za saizi wa Tanzania, habari za saizi wapenda michezo na wadau wa burudani kwa ujumla. Kwa majina naitwa Bakari Hatibu kutokea Euromax Limited, wazalishaji wa kinywaji pendwa cha Smart Gin. Na leo kwa furaha kabisa, kwa heshima na taadhima, baada ya kufanyia kazi maoni yenu wateja wetu na watumiaji wa Smart Gin ambao tumekuwa tukiyapokea kwa takriban miaka zaidi ya 5 sasa tangu tulipoingiza bidhaa ya peti sokoni. Leo hii tuna furaha kuwatambulishia kwenu Smart Gin iliyokuwa katika can. Kwa Kiswahili tunasema kopo, lakini kwa sababu hili neno limekuwa na maana kidogo dhalili, tunatumia can. Kwa hiyo Smart Gin sasa ipo katika can. Na tunaamini wale wote ambao walikuwa wakitushauri tofauti, kwa sababu kwa upande wa ubora basi Smart Gin imekuwa ikikidhi vigezo vya bidhaa bora, kwa sababu tumekuwa tukisema siku zote material tunazotumia kuzalishia Smart Gin ni zile za kiwango cha juu, kwa maana wazalishaji wote ambao pengine wamepata kuwajua duniani watengenezaji wa vinywaji vya asili hii, kule wanaponunulia material basi ndipo ambapo Euromax Limited wanafanya ununuzi wa material hayo. Kwa hiyo bidhaa yetu imekuwa na ubora, lakini tumekuwa na changamoto ya kifungashio kwa baadhi ya watu wakiona kwamba pengine hakiwatendei haki vile ambavyo wao wangependa. Kwa safari hii tumekuja na can. Tumepata pia maswali, kwa nini sio glass kama ambavyo pengine wengi walitarajia, lakini tumekuwa tayari na bidhaa za glass za Smart Gin. Kwenye my event tumepata maoni tofauti kwamba kwenye events kwa sababu hawaruhusu chupa kutokana na sababu za kiusalama, basi tukasema tuje na can ambayo anayemaliza kutumia ana uwezo wa kuibonyeza tu ikatupwa kama takataka na anairecycle. Kwa hiyo hata katika zile sababu za kimazingira pia imekidhi vigezo hivyo. Sasa katika kusherehekea uwepo wa Smart Gin hii ya can, tutakuwa na matukio kadha wa kadha, na haya matukio yanawahusisha moja kwa moja wadau na wapenzi wa burudani Tanzania nzima. Kwa kuanzia, tunaanzia na tukio la boxing kama ambavyo tumekuwa ni wadau namba moja kwenye masuala ya mchezo wa boxing kwa takriban miaka 5 sasa. Kwa hiyo kwa utamaduni wetu ule ule ambao tuko nao, tunakwenda kusherehekea uzinduzi wa bidhaa mpya ya Ken ya Smart Gin kwa tamasha la kihistoria la mchezo wa ngumi ambalo tunatarajia lifanyike tarehe 26 ya mwezi wa 12 Muleba mkoani Kagera, na kwa kuunga nguvu na Peak Time ambao wamekuwa na tukio la Boxing on Boxing Day kila mwaka tarehe 26 sikukuu ya Boxing Day, basi Peak Time na wadau wake wamekuwa wakisherehekea kwa kuandaa tukio la boxing. Na hii kwa utaratibu huo huo mwaka huu tutakuwa na tukio hilo ambalo litafanyika Zimbihile Stadium pale Muleba mkoani Kagera, na itahusisha mabondia wetu pendwa, mabondia ambao wamekuwa na michango ya kipekee kwenye maendeleo ya mchezo wa ngumi. Tutakuwa na Karim Mandonga, tutapata nafasi ya kuzungumza hapa. Tutakuwa na Dula Mbabe, tutakuwa Rais wa Mwananyamala mwenyewe anasema sio Chanika tena.
Rais wa Mwananyamala,
Tutakuwa na Mada Maugo,
mbunge wa Rorya.
mbunge wa Rorya, nashukuru Dula. Tutakuwa na Bondia mkongwe Mbelwa
Moto wa gesi.
moto wa gesi ameamua kujiuliza baada ya kilichotokea Morogoro. Atakuja kuzungumza pia, tutamsikia na mabondia wengine, lakini pia kuna hii line ya mabondia ambayo sasa tunaitegemea, ndio wakali wetu kama siku zote tunavyofanya ndani ya miaka hii miwili mitatu inayokuja, Anwar Mlawa na Amiri Matumla. Hii wapenzi wa ngumi ni fight ambayo wanaitarajia. Wote tutapata kuwasikia hapa. Kwa hiyo kwa hayo machache niseme asanteni sana na niwakaribishe wenzangu.
Asante. Sasa niombe nimkaribishe Peter Kinabo kutoka Euromax. Tupe maneno kidogo kabla ya kuwakaribisha mabondia.
Habarini wanamichezo, watu wa habari na wengine wote ambao mnaweza kutusikiliza na mmeweza kufika hapa. Mimi naitwa Peter Kinabo, ni mkurugenzi wa masoko katika kampuni ya Euromax ambayo ni watengenezaji wa Smart Gin. Mimi sina mengi ya kuzungumza, maana naona Bwana Bakari ameshazungumza, brand ambassador ameshazungumza vizuri sana. Hapa kifupi ni tumekuja na innovation mpya kabisa ambayo kwa nafikiri ni mara ya kwanza kabisa kuona jini au pombe kali yenye alcohol 37.5 imewekwa kwenye keni. Sasa hii keni hapa ni Smart Gin ile ile ambayo ipo kwenye ile chupa tuliyoizoea ya peti. Na mteja au mdau au mtumiaji wa Smart Gin anaweza kuwa na chaguo sasa. Anaweza kuchagua kutumia peti au hii hapa kutokana na jinsi anavyojiona yeye. Lakini hii tumeleta kwa ajili mahususi kabisa ili tuwe na hiyo uchaguzi ili mteja aweze kuchagua anaweza kuhitaji ipi. Vile vile tumefuata maoni na tutazidi kuboresha zaidi na tegemeeni vitu vizuri zaidi katika Smart Gin. Naitwa Peter Michael na penda kuwakaribisha watu muweze kujaribu brand yetu zaidi na tutaona mengi zaidi mbeleni kidogo. Shukrani.
Asante. Sasa niombe kumkaribisha Mzalamo
Kalonga.
Dullah Mbabe atuambie, kwa kimya cha muda mrefu hatujamuona ulingoni, atuambie nini Watanzania watarajie na watakifurahia.
Cha kwanza pia kumshukuru Mungu, niko salama, niko poa kiafya, naendelea vizuri. Ila napenda sana kumshukuru Meja Semunyo kwamba majanga mengi huwa yanajitokezaga kwa mstari wa mbele na kunibeba na kunirudisha tena kwenu kwenye jamii kwa ajili ya mapambano. Ila napenda kumshukuru mkubwa Peter, ni mkurugenzi mtendaji wa Smart Gin. Kwa kifupi, tunakwenda kwenye vita. Vita haijalishi iwe ya binadamu, iwe ya nguruwe, iwe ya nani, iwe ya nani. Yule anajiita mbunge wa Rorya. Sasa hivi ubunge huu hapo anapita kwa chama cha Chadema. Mimi ni mbunge wa Kisarawe mtarajiwa kwa ajili ya CCM. Sasa hapa vita hii CCM na Chadema. Mimi naambia ndugu yangu Madama Ugo na kudunda. Mwanangu tunakaa jirani kule Chanika, lakini nakupiga. Nakupiga kabisa. Mimi namuomba tu Meja Semunyo tunapokwenda kule Muleba aweke tu mazingira pia ya ambulance pale jirani kwa ajili ya kumpeleka Madama Ugo. Sababu lazima nimpige. Unajua kama anachukulia labda wazee, mimi sio mzee, mimi bado kijana. Maugo, yaani nitakukanda, nitakupiga na ngumi na kwa mwisho, kwa sababu mara kwanza nilikuvunja kiuno, umejipendekeza sana. Ndio maana wataalamu walonga tu mbwisi mbwisi mgaramende kuchoro. Yaani mende hajapenda kwenda kusichooni. Sema haraka zake na katakata kona, mwisho wa siku ajikuta anaishi. Asante. Tukutane tarehe 26.
Salama, nashukuru naweza kwenda kwenye kiti cha mwisho. Sasa nimkaribishe Saidi Mbelwa. Saidi Mbelwa, moto wa gesi. Katika pambano lililopita na Karim Mandonga tulitaraji makubwa. Sasa tukaona safari ikaishia njiani. Tusogee mbele tu kidogo, tena kidogo. Haya, karibu, watu wanataka kusikia una kipi unachotamani kujiuliza.
Ndugu zangu, mimi nasimama wima bwana. Mimi ninachosema kwanza, namshukuru Mungu kuwepo hadi leo hii, kwa sababu sio ujanja wangu wala sio ukubwa wangu, ila Allah ndo anafanisha mpaka nifike leo hapa. Lakini mimi ninachosema kwa Meja Semunyu, Waislamu wanasema wana kiswaso haki. Hiki kisasi kipo sasa, kimeshakuwa hiki. Mimi namshukuru Mungu sasa. Kwanza kitu cha kwanza namwambia Mandonga, Mandonga ulinipiga kwa bahati mbaya sana, lakini sasa mimi nakuahidi ili chaka la chui mbwa hatotia mguu, na huu ni msiba wa Kichina haukuhusu. Nitakupiga kipigo kibaya sana, kwa sababu umesababisha hadi mke wangu ameondoka baada ya kupigwa na wewe. Kwa hiyo cha kwanza nataka nikupige ili mke wangu arudi. Nataka nikupige ili mke wangu arudi. Kwa hiyo kitu cha kwanza naomba radhi sana washabiki wangu wa Dar es Salaam, washabiki wangu wa Chanika, washabiki wangu wa nyumbani Morogoro, Mvuha. Nasema nisameni sana jamani kwa lilotokea mwanzo. Sasa naingia msituni kufanya shughuli zangu. Mandonga sio mtu kazi. Mandonga atakuwa mtu kiazi kwa siku hiyo ya tarehe 26 kule Muleba. Mimi nasema nitampiga kipigo kibaya vile vile cha paka alokula mboga ya familia. Mwanzo aliiba mboga ya familia akakimbia, lakini sasa Mandonga lazima apelekewe secha pale kwenye ulingo siku hiyo. Sina maneno mengi, lakini ninachosema kitatokea kwa sababu ilikuwa bahati mbaya na ndio maana nimeomba samahani sana kwa washabiki wangu, lakini leo iliniuma sana kupoteza na aibovu ile. Umeona? Kwa hiyo cha kufanya Mandonga afanya mazoezi sana kuliko tena ya mwanzo, lakini sasa hivi kipigo kiko pale pale. Ng'ombe mbele, Masai nyuma. Hiyo kazi lazima utaijua. Jamani, mimi sina maneno mengi. Nasema kazi ataiona. Ananijua vizuri. Sina maneno mengi.
Asante sana. Jamani, kumbe watu wanaachika kwa mambo haya. Kama naona ndugu waandishi na caption. Karim Mandonga, karibu.
Waandishi wa habari, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nimepewa power jamani, sio ya kupigana tu. Mimi nimepewa power ya kuongea. Mimi sio mgonjwa mgonjwa. Yaani mimi wagonjwa tiba yao iko pale pale. Ukimpa mwarobaini, ukimpa chunga anapona. Sina dawa nyingine ya kusema nitatoa hospitali au nitatoa kuchinana. Mimi dawa zangu ziko pale pale. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Yaani stori pembeni, kazi pembeni. Bwana, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa na baba yetu Meja Semunyu kuturudisha tena. Na kingine nawashukuru sana Big Time kwa ukubwa wote anaotubebea baba yetu Meja Semunyu. Na nawashukuru waandishi wa habari wote mliokuja hapa kuangalia jambo letu la Mandonga Mtukazi akiwa na mabondia wengine na akiwa na mpinzani wake Said Mbelwa. Mimi Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi. Mbelwa nitaendelea kumtukuza, Mbelwa nitaendelea kumpa CV zake pale pale. Yeye ni moto wa gesi ule. Sisi hatunaga vifua, hatunaga mkaa. Sisi ni jiko la shamba, alichagui kuni. Ikija gesi tunapikia, ikija kuni tunapikia, mkaa tunapikia. Kwa hiyo kaa akijua kabisa Said Mbelwa mimi namwambia pale pale, huyu ni brother. Lakini kaa akijua kabisa, yani kipigo kinamuhusu, kwa sababu ngumi tunakuja nayo sasa hivi Ni ngumi ya kigeni. Baada ya kutoka Tanga kumaliza kwa Alibaba Alimama, tukambadilisha jina kumwita Alimama. Ile kwetu itumia SGR, ngumi ya mwendo kasi. Sasa tumekuja na ngumi nyingine ambayo hiyo itamhusu Saidi Mbelwa. Hii ngumi inaitwa Kiberenge. Yaani kiberenge kiko surprise kwenye reli, huwa hakitabiriki. Leo kiko Bukoba, kesho kiko Morogoro, kesho kiko Dar es Salaam. Yaani kiko surprise mchaka mchaka. Safari ya dakika 10 yenyewe inatumia dakika 5. Sasa moto ule aliokutana nao wa Ndoige, ile Ndoige ilikuwa ni kopi. Ile ilikuwa kopi, alishindwa kumaliza raundi, ile ni kopi. Sasa katika fight hii natoa nadhiri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Eh bwana, ndugu zetu Ishumile wanatungoja huko. Tukatuingie huko Bukoba Muleba, tukaenjoy tule mambo ya kule Senene na ndizi ndizi kidogo. Ila akaa akijua kabisa Saidi Mbelwa raundi 2 atoboi kwa kiberenge, kwa sababu kiberenge kimekuja nguvu kazi. Mimi sasa hivi nasema hivi, tuko katika uchaguzi. Kama ulivyosikia Mzalamu alinena hapa kukwambia hivi kuna Chadema na CCM. Mimi mtoto wa Mama Samia. Mimi ni mtoto wa Mama Samia. Siwezi kuruhusu chama tawala chochote kingine, eti chama cha kigeni kingine kikadhibiti chama tawala, itakuwa ni uongo kabisa. Alafu mimi sipigani kwa kukopi, sipigani kwa kuchukia. Sasa brother leo anasikitika kwamba mke wake alimkimbia baada ya kupigwa na Mandonga. Sasa kama ni paka wa familia, kala mboga afu kakimbia. E bwana, ili paka shume. Maana yake linapokukuta kote linakujeruhi. Yaani wewe utakuja mboga yako tunakula, afu familia ikiwezekana tunaitia losi inakimbia na wewe tunakujeruhi. Sasa kaa kijua kabisa Saidi Mbelwa kuna maneno alafu kuna kazi. Sasa kazi anayokutana nayo ile iliyomwambia ya bojo ile wagambaki ishomile mai, ajue kabisa. Sasa tunakuja kiaya na ngumi ya kiberenge. Mimi Mbelwa lazima nimpige tu kivyovyote vile. Anataka nampiga, hataki nampiga, kwa sababu ni familia hiyo. Anisumbui kichwa, anatoka polini kule. Huyu anatoka mvua polini.
We kwetu mjini.
Si mnakaa mjini wewe.
Wewe mjini sisi tuna kazi mjini.
Usikia wataalamu hao, huyu naye umeona huyu mbunge
Mano. Mizengo Pinda kule. Sawa eh? Sio Simon Sirro la kakule. Kwa hiyo sisi tuko mjini babu.
hata ukisikia Kaanza kupita na kaa kule. Sasa sisi ndio wa mjini, kwa sababu ukisikia mjini ndio sisi. Hamna mbunge wa mjini anaitwa Peter Kayanza. Hapana. Namwambia mtaalamu ajue kabisa kwamba baba Meja Semunyu kayamsha aliolala. Sasa kwa Mandonga hajalala muda wote, wakati wote, yani Mbelwa anampitia kama kipanga. Sha, tumemaliza shughuli. Inakaa akijua kabisa tarehe 26 eh bwana, Bukoba kuna raha. Yaani pu pu Mbelwa ameisha huyo. Asante sana kwa hilo, ngumi ya kiberenge tukaisherekee Bukoba. Mungu atupe nguvu. Sina mengi ya kusema zaidi ya kutoa shukrani kwa Meja Semunyu na Mwenyezi Mungu atupe nguvu, jambo likamilike. Asanteni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habarini ndugu wanahabari na mafans waliojitokeza. Kwa majina naitwa El General Anwar Mlawa, ni bondia chipukizi.
Sauti kidogo, sauti kidogo.
Ni bondia chipukizi. Niko hapa kuwakilisha mpambano ambao uliandaliwa December 26 Boxing on Boxing Day ndani ya promotion ya Peak Time Media. Kwa I'm ready to deal with Amiri Matumla on December 26 at Zimbihile. Niko tayari kufanya mengi makubwa juu ya mpinzani wangu, na kama mnavyojua mpinzani wangu umahiri wake, lakini statement victory only and no more word, all business, statement victory only. Tukutane Zimbihile Stadium.
Jamani, hii mechi namna gani? Hii mechi tunaweza tukaichukulia rahisi, lakini siku hiyo mtaiona. Tunajua kazi kubwa ambayo ili anaifanya ulingoni na tunajua kazi kubwa ambayo Anuari. Kwa hiyo tunaenda kutengeneza watu wapya. Kwa hiyo tunaiangalia kama kawaida hivi, lakini moto utawaka. Lakini nyie ni kama marafiki.
I know sisi marafiki, lakini kwenye kazi hatufanye kazi, kwa sababu boxing si ndio maisha yetu, lakini kwenye kazi acha tufanye kazi.
Kwa hiyo tutafanya kazi inshallah na kila mtu ataifurahia hiyo mechi bila shaka. Natumai hivyo.
Hii mechi ilikuwa ngumu kuisainisha kwa sababu ni watu ambao kuna kitu kitatokea. Amiri, ya tusikilize kwanza Amiri. Ila mkumbuke jamani, ngumi huwa zinauma. Hamna urafiki ulingoni.
Shikamoni wakubwa bana, mimi naitwa Amir Rashid Matumla, ni mtoto wa legend. Nimeingia kwenye boxing sina muda mrefu, ni bondia chipukizi naweza nikasema hivyo, lakini baadhi ya watu wananifahamu, lakini baadhi ya watu wengi ambao hawanifahamu wataenda kunifahamu tarehe 26. Nitacheza na bondia Anwar Mlawa, ni boxer mzuri, boxer mwenye maarifa, boxer mwenye hesabu, boxer anayepiga ngumi mwenye akili, yani boxer mzuri, siwezi kumbeza, lakini mimi nimejiandaa kutokana na mpinzani wangu anapokuja. Mimi mechi yote naipokea jinsi mpinzani wangu anapokuja. Kwa hiyo nashukuru sana Meja Semunyu kwa kuweza kunipatia hiyo fight. Natamani kwenda kuonyesha kitu kingine wa Tanzania. Natamani, yani kiu yangu kubwa kwamba Tanzania tuwe na mabondia ambao wakicheza Tanzania mechi inakuwa kama michezo Ulaya, yani boxing inakuwa boxing nzuri, sio boxing ya kupigana pigana tu ngumi hazieleweki na nini. Lakini vijana tunataka tuje tuonyeshe kitu kizuri, watu wa enjoy, watu waone boxing kali. Hata kama kutakuwa kuna utofauti wa Ulaya na sisi, basi huo mchache. Asanteni sana na washukuru. Karibuni tarehe 26 Disemba.
Ongea taratibu hivi inakuwa kazi sana. Lakini nimesema mara nyingi fight ambazo zilikuwa kama chembe chembe kama za urafiki zinakuwa kali sana, kwa sababu kila mmoja anakuwa anajua baadhi ya mbinu za mwenzake. Na hivi tunavyozungumza kambi zimetofautiana, sehemu za kufanya mazoezi kila mmoja amemficha mwenzake. Nilikuwa nataka niseme hapa, lakini naona nikae kimya hivi hivi. Tusubiri tarehe 26. Mechi nyingine itakuwa, asanteni. Mechi nyingine itakuwa kati ya Ayubu Mwankina kutoka Morogoro. Mechi ya mwisho Regan Pacho alicheza na Amiri Matumla. Sasa pale ndio mtaenda kuona ukubwa wa mechi ya Amiri Matumla na Anwari Mlawa. Karibu.
Asante. Asante sana. Ya kwanza nasalimia taifa letu ya Tanzania na
Sogea kidogo mbele, alafu ongeza sauti.
okay. Ya kwanza nasalimia taifa yetu ya Tanzania, na ya pili na washukuru sana Tanzania kwa kunikubali kunikamata kama mtoto wao bila ubaguzi. Na shukuru pia na chama cha ngumi kwa kunikamata pia kama mtoto wao nyumbani, na wapromota wote walionipatia mechi hapa Tanzania, na nashukuru pia promota mkubwa wa Tanzania Semunyu kwa kunipa hiyo tarehe na 6.
Ongeza sauti kidogo. Sauti kidogo.
Mechi nilijiandaa vizuri. Kuna bondia anaweza sema mechi alijiandaa vibaya. Napenda siku ya tarehe 26 nyi wenyewe mtaona matokeo, namna matokeo itatokea. Mimi siwezi sema nyingi kwa ajili mpinzani wangu ni bondia mzuri. Siwezi ni mseme huo bondia mbaya, hapana. Lakini sisi tunasema kwa vitendo, hatusemi kwa maneno. Tusubiri siku ya tarehe 26 ndio mtaona matokeo na vitendo yetu tatenda hiyo siku. Nashukuru sana.
Unawaambiaje wa Kongo wa nini wanaoishi Tanzania? Waalike.
Asante sana kwa kunikumbusha hiyo. Naita sana wa ndugu yangu wa Kongomani wanaishi Tanzania, mkoa yote ya Tanzania, wapate hiyo nguvu ya kuja kusapoti mtoto wao. Atacheza tarehe 26. Taonesha mchezo mzuri sana. Wote wenyewe wa Kongo wiko hapa wajui kama niko, na wengi wenyewe wananisikiaga kama niko. Tapenda sana hiyo siku ya tarehe 26 muje wengi kusapoti mtoto wenu.
Piga kiwaite Kikongo kidogo.
Merci beaucoup. Nakosepela mingi soki namoni bino bandeko na nga bakongolais koya kosupporter ngai, ekozala bopesa nga mpe makasi, botika nakomi na makasi moko, donc ba puissance fort. Mais soki botiki nga, bobwakisi ngai, vraiment mwa force mpe ekokita, mpo toyebaka ke biso bakongolais tozalaka grande puissance wana Brésil d'Afrique. Nakoyisa bino te, naleli soutien na bino, boya kosoutenir ngai mpo jour wana tosala mpe biloko ya bien, bino bosepela, ngai mpe nasepela. Merci.
Maxi, nilikuwa najua Volkaniki lazima aongeze kitu, na miongoni mwa posti atakayoiposti leo kwa Facebook itakuwa ni hii sana.
Asante sana.
Tunaendeleza vipaji, ndio wimbo wetu. Sasa naomba nimuite Haridi Kalama. Ni moja ya mechi ambazo zitakuwa na spidi kubwa sana. Atacheza na Jamali Kunoga kutoka Morogoro.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sogea mbele kidogo afu ongeza sauti.
Naitwa Alidi Kalama. Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na napenda kumshukuru Meja Semunyu na promotion ilojitokeza kuandaa pambano la Boxing Day tarehe 26 Smart Gin. Kikubwa napenda nifikishe salamu kutoka kwa mpinzani wangu Jamali Kunoga. Mimi kikubwa nachomwambia ajiandae na aendelee kujiandaa na maombi mengi, maana kwenye mwili wangu nina sumu na kila nitapoenda kumpiga nitampiga mapigo ambayo namwachia sumu ndani yake. Kwa hiyo kikubwa nilikuwa naomba mashabiki na wadau mje mjitokeze mjini Kagera, I mean Kagera, mkoani Kagera ndani ya Boxing Day tarehe 26. Asanteni.
Haya, moja ya mechi tamu tutakazoziona. Mechi zote tamu zina utamu wake, lakini na hii na yenyewe ni tamu. Haya, kuna fahari ya Mtwara anaitwa Osama Alabi, Osama Korosho, ambaye yeye atacheza na Adam Peter. Hawa ni mabondia ambao tunawategemea katika kizazi kijacho cha ngumi. Karibu.
Asante sana.
Sogea mbele.
Asalamu alaikum. Shikamoni kaka zangu, dada zangu, mama zangu. Mimi kwa majina naitwa Osama Alabi aka Osama Korosho, Mtwara. Kwanza kabla sijafikisha salamu kwa mpinzani wangu, napenda sana kumshukuru rais wangu Mama Samia, maana katufanyia vizuri sana wa Makonde. Msimu huu kila mmoja ana enjoy kila kona, yani ukifika Makondeni sasa hivi kila mmoja kakamatia Smart Gin. Kwa hiyo napenda kumshukuru sana, na watu tunakula mchele, unajua mchele hakuna mtu ambaye anapinga siku zote. Kwa hiyo nashukuru sana. Na sasa nataka kumfikishia mpinzani wangu taarifa nzuri ambayo nimekuja nayo kutoka Makondeni. Nimemletea korosho kilo 1 na korosho hizo atamenya yeye, sasa sijui atamenyaje, atajua yeye. Kwa hiyo yani nataka kumpelekea moto zaidi ya ule wa Polino, yani sio kubeza, na imani Mwenyezi Mungu atatufikisha salama tarehe 26 na tutaonesha mchezo mzuri huko Kagera. Naomba Mwenyezi Mungu, waandishi wa habari msimamie kila kona, maana kitachotokea fight mnaziona kaka zangu washapaniana mapema tu. Kwa hiyo mimi nategemea vitu vizuri vitaonekana. Na napenda kumshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa kutufanya sisi vijana tuwepo hapa leo na tuzidi kusapotiana kwenye kila hali na mali. Leo hii bila Big Time, bila Smart Gin asingetambulika Osama. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwahifadhi kesho na kesho kutwa tuzidi kusaidiana. Asante sana.
Asante. Mechi nyingine nafikiri alijitambulisha.